Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo afanya mazungumzo na uongozi wa Riyadh, Saudi Arabia. Na dunia yaomboleza kifo cha mwanzilishi mwenza wa Microsoft. Hujambo mtazamaji, mimi ni Mary Mgawe, karibu katika matangazo ya Duniani Leo, na baadaye kidogo tutakuwa na matangazo ya afya. Mwendesha mashtaka anayeongoza tume ya maafisa wa polisi 10 wa Uturuki kuhusu kutoweka kwa mwandishi habari mashuhuri wa Saudi Arabia kwenye ofisi ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul ametokea asubuhi ya leo baada ya uchunguzi wa zaidi ya saa 10. Uchunguzi ulipokuwa unaendelea, habari zilienea kwamba huenda serikali ya Riyadh ikakubali kuwa mwandishi huyo Jamal Khashoggi amefariki baada ya mahojiano yaliyokwenda vibaya yaliyofanywa na watu ambao hawakupewa idhini na wakuu wao. Abdu Shakur Abud ana taarifa zaidi kuhusu kadhia hiyo.
Mwendesha mashtaka huyo alitoka kutoka ofisi ya ubalozi wa Saudi Arabia huko Istanbul saa chache tu baada ya polisi kukamilisha uchunguzi wao na kuondoka. Na hii yote imetokea siku moja baada ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kuzungumza na Mfalme Salman kwa simu juu ya hatima ya mwandishi habari huyo, mkosoaji mkuu wa mwanamfalme mrithi Mohammed Salman. Hata hivyo, akizungumza na waandishi wa habari ikulu ya Washington, Rais Trump alionekana akieleza wazo kwamba mwandishi huyo huenda amefariki. Alisema amezungumza na Mfalme Salman kwa dakika 20, lakini mfalme amekanusha kabisa kuhusika na wala kufahamu kile kilichomfika Khashoggi.
The king firmly denied any knowledge of it.
Mfalme amekanusha katu kufahamu kitu chochote. Kwa hakika hakujua pengine kilichotokea, lakini kwangu mimi inaonekana kana kwamba huenda ilikuwa kazi ya wauaji wahalifu. Nani anajua? Tutachunguza kila kitu.
But his was a flat denial.
Kwa upande wake Rais Erdogan, vyombo rasmi vya habari vya Saudia vinaeleza kwamba Mfalme Salman alisisitiza juu ya umuhimu wa uhusiano kati ya Uturuki na Saudi Arabia katika mazungumzo yao na kwamba hakuna mtu yeyote ataruhusiwa kuhujumu nguvu za ushirikiano huo. Zaidi ya hayo, uongozi wa Uturuki unajizuia kumtupia mtu yoyote lawama, ingawa polisi na vyombo vya habari rasmi vya nchi hiyo vinaripoti kwamba Khashoggi aliteswa na kuuliwa ndani ya ubalozi huo mdogo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo yuko Riyadh hii leo kwa kile maafisa wa Washington wanasema amepelekwa na Rais Trump kwa mazungumzo ya ana kwa ana na wakuu wa nchi hiyo ili kufahamu ukweli wa mambo yaliyotokea. Kadhalika, mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels amesema wanachama wote 28 wa EU kwa sauti moja wanataraji kutakuwepo na uwazi katika uchunguzi kujua jinsi Khashoggi alivyotoweka.
And there was full consensus around the table on the fact that we expect transparency.
Kulikuwa na maridhiano ya pamoja kwenye meza ya mazungumzo juu ya ukweli kwamba tunataraji uwazi, tunataraji maelezo kamili kutokana na uchunguzi.
Kadhia hii inaanza kuwa ni pigo kubwa kwa Mohammed bin Salman aliyetayarisha mkutano wake wa kila mwaka juu ya uwekezaji katika lengo la kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini mwake katika mkutano baadaye mwezi huu unaofahamika kama Davos katika jangwa, sawa na mkutano wa kimataifa juu ya uchumi wa Davos, Uswisi. Makampuni makubwa zaidi ya Marekani yametangaza kujiondoa kutoka mkutano huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Dunia inaomboleza kifo cha mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Microsoft Paul Allen kutokana na ugonjwa wa saratani ya damu. Amekufa akiwa na umri wa miaka 65. Yeye pamoja na rafiki yake Bill Gates ndio waliogundua mfumo wa kompyuta Microsoft zaidi ya miaka 40 iliyopita. Gates amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa amesononeshwa na kifo cha rafiki yake wa karibu Allen, aliyekuwa bilionea na mmiliki wa timu ya mpira ya Seattle Seahawks, na alitangaza mapema mwezi huu Kwamba alikuwa anaugua saratani na kutoa ujumbe wa matumaini kuwa yuko tayari kupambana na ugonjwa huo. Alijulikana na wengi baada ya kununua timu hiyo mwaka 1996 kama bilionea aliyekuwa tayari kutumia fedha nyingi kwa ajili ya manufaa ya ushindi wa timu yake. Nchini Uganda, wataalamu wa utalii wanaeleza huenda soko la utalii likapanuka nchini humo baada ya mwanamuziki wa mitindo ya rap Kanye West kutoka Marekani kutembelea Uganda wiki hii. Kanye West alikutana na Rais Yoweri Museveni katika ziara yake iliyoambatana na mkewe Kim Kardashian. Akiwa Uganda, ameahidi kujenga shule itakayofundisha masuala ya utalii katika taifa hilo la Afrika Mashariki, Uganda. Kanye West na Kim Kardashian na mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 5 waliingia Uganda mwishoni mwa wiki, na mbali ya kukutana na Rais Yoweri Museveni watatembelea moja ya mbuga ya wanyama pori nchini humo. Na wakati huo huo, tukiwa bado tuko Uganda, serikali ya nchi hiyo inaweka maelfu ya kamera za CCTV kwenye maeneo yote ya umma nchini, ikiwa ni juhudi za kupambana na uhalifu unaoongezeka nchini humo. Maafisa wa serikali wanasema kuwa kamera hizo ni muhimu katika kudumisha usalama wa umma, lakini wakosoaji wanaeleza kuwa hatua hiyo huenda ikakiuka haki ya watu kulinda siri zao. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Halima Athumani anaripoti zaidi kutoka Kampala, na hapa Harrison Kamau anasimulia.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni anasema kuwa kuweka maelfu ya kamera hizo zenye jukumu la kuangalia kinachotokea mitaani kote nchini kutasaidia kuwatishia wahalifu wenye kutumia nguvu na magaidi.
You hide in the border borders.
Unajificha ndani ya umati wa watu kwa kuwa unajua watu ni wengi.
You hide in the population because the population is number.
Baadhi ya watu wanatenda maovu kutokana na kuwa hatuko chonjo, eti kwamba tunafanya mambo yetu mengine.
And also you take advantage of lack of alertness. We are not alert. We are busy doing our own things.
Hatuko makini, wanakuja wakijifunika nyuso zao, wanapiga watu risasi na kisha kutoroka.
We are not concentrating. So they come, they cover their face.
Polisi wa Uganda watasimamia na kufuatilia picha za kamera hizo ambazo zina uwezo wa kutambua nambari za gari na kutambua uso wa mtu. Serikali imekanusha kuwa inaingilia haki ya watu kuweka mambo yao siri.
We are looking at schools, we are looking at
Tunaangalia katika shule, tunaangalia mahospitali na mahali pa kuogelea. Hatuendi ndani ya nyumba za watu.
Museveni aliagiza kamera hizo za CCTV baada ya msururu wa mauaji ya viongozi wa ngazi za juu ikiwemo kifo cha mwaka wa 2017 cha mkuu wa polisi Andrew Felix Kaweesi. Wakili wa haki za binadamu Gadisonga Julius anaamini Waganda wanabidi kupuuza baadhi ya haki zao binafsi kwa minajili ya usalama.
Under certain circumstances, under the Constitution, your privacy can be infringed upon.
Katika hali fulani chini ya katiba, haki yako kulinda siri zako huenda zikatupiliwa mbali.
For example, if there is a court order to that.
Kwa mfano, iwapo kuna amri ya mahakama.
Now, in this case, considering that the cameras are on the street, maybe say they are capturing what happens every day.
Kwa wakati huu, kwa kuwa kamera ziko kwenye barabara, waweza kusema kuwa zinanasa mambo yanayofanyika kila siku, kinyume na yanavyofanyika ndani ya chumba chako cha kulala.
Lakini wakosoaji wanasema serikali imeanza kufanya ufuatiliaji wa raia wake kinyume cha sheria. Dorothy Mukasa ni kiongozi wa taasisi ya Unwanted Witness inayopigania haki za kujieleza kwenye mitandao pamoja na haki za kulinda mambo yako ya siri.
Government says they're really trying to secure citizens.
Serikali inasema kuwa madhumuni yake ni kulinda raia, lakini mwishowe inaonekana tutakuwa hatuna usalama kwa sababu hatujui ni nani anayedhibiti taarifa zinazokusanywa na namna zinavyotumika.
Muda tu ndio utabainisha iwapo wasiwasi wa Mukasa una msingi wowote wa haki. Kamera hizo zilianza kufanya kazi mwezi Julai na polisi wanasema kuwa zaidi ya kamera 350 tayari zimewekwa.
Unaendelea kutazama Duniani Leo, na sasa tuungane na Kenneth Bwire kwa habari zaidi za dunia.
Kampeni zimeanza nchini Afghanistan kwa uchaguzi wa ubunge utakaofanyika Oktoba 20, huku visa vya ghasia na madai ya kusambaa kwa ubadhirifu vikichochea mjadala iwapo upigaji kura uendelee. Zaidi ya wagombea 2500 watashiriki uchaguzi huu ambao unaonekana ni mtihani kwa uchaguzi ujao wa rais. Wanasiasa wa upinzani wanataka teknolojia ya utambuzi wa vidole itumike katika uchaguzi wa wiki ijayo licha ya kutokuwepo mashine za kutosha.
China imejitetea kutokana na madai ya kutoa mafunzo kwa idadi kubwa ya watu kutoka jamii ya walio wachache katika mkoa wa magharibi wa Xinjiang na kukosolewa vikali na ulimwengu, huku afisa katika kanda hiyo akisema kwamba mafunzo yanayotolewa yanalenga kuzuia vitendo vya ugaidi kupitia mafunzo ya kiufundi. Zaidi ya vijana milioni 1 kutoka jamii ya Uyghurs, wengi wao ni Waislamu wa Turkic walio wachache, wanaaminika kuzuiliwa katika vituo vya mafunzo nchini China kulingana na makadirio yaliyoelezwa na jopo la Umoja wa Mataifa. Wafungwa wa zamani wanasema kwamba wamejikuta wakizuiliwa na kupewa mafunzo kwa lazima kwa makosa ya kuwa na ndevu ndefu, kuvaa hijabu au kutuma jumbe za salamu za Kiislamu kwenye mitandao ya kijamii. Na mwanamfalme Harry na mkewe Meghan wameonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu walipotangaza kwamba wanatarajia kupata mtoto. Wakiwa nchini Australia, Harry na mkewe wamehudhuria hafla mjini Sydney wakionekana wenye furaha. Wamepokea viatu za mtoto vya rangi ya kahawia kutoka kwa gavana wa Sydney. Wawili hao wako kwenye ziara ya siku 16 nchini Australia, New Zealand, Fiji na Tonga inayofuatiliwa sana na waandishi wa habari.
Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wakimbizi katika kambi zilizopo nchini Tanzania wataweza kuhudumiwa kikamilifu kwa upande wa chakula baada ya shirika la mpango wa chakula duniani kupokea msaada wa dola za Kimarekani milioni 21.3 za chakula kwa ajili ya wakimbizi nchini Tanzania. Mwanahabari wetu Idi Uwesu yuko tayari kutuarifu.
Jitihada za kuhakikisha nchi ya Tanzania ambayo imewapokea wakimbizi kutoka maeneo mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati zinaendelea kwa kuhakikisha mzigo wa kuwahudumia wakimbizi hao unabebwa na pande zote ikiwemo Umoja wa Mataifa na nchi zingine. Marekani imekabidhi jumla ya dola za Marekani milioni 50 katika kipindi cha mwaka 2018 pamoja na chakula kwenda kwa shirika la mpango wa chakula duniani WFP kwa ajili ya wakimbizi katika mkoa wa Kigoma magharibi mwa Tanzania. Fedha hizo ambazo zitatumika pia kununua chakula kwa ajili ya wakimbizi takriban 300,000 kutoka kwa wakulima wa Tanzania kama sehemu yao ya kusaidia jamii inayozunguka maeneo ya kambi hizo.
Wakimbizi ni tegemezi kwenye jamii wanazoishi. Ndiyo maana fedha hizi zinatumika kununua mahindi na maharagwe yanayolimwa hapa nchini.
Msaada huu utawezesha WFP kutoa chakula kwa wakimbizi katika kiwango kinachotakiwa, huku mkurugenzi wa WFP hapa Tanzania Michael Dunford akieleza kuwa tayari wamekwisha anza mchakato wa ununuzi wa mahindi kutoka kwa wakulima wa ndani.
What's particularly significant is with the contribution of today's.
Kwa mchango huu WFP sasa tutaweza kusambaza chakula kwa viwango vinavyotakiwa, na ni kwa mara ya kwanza wakimbizi wataweza kupokea chakula kila siku kwa mahitaji stahiki tangu mwezi Februari mwaka 2017. Na ni kwa sababu ya msaada huu toka Marekani, sasa tunawapa wakimbizi mahitaji yao ya kila siku. Ni jambo jema, na kama mnavyojua wanategemea chakula kutoka WFP peke yake.
Kila mwaka WFP inahitaji kati ya dola milioni 60 na 50 ili kuweza kukidhi mahitaji ya chakula kwa wakimbizi waliopo hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na mafuriko yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 13 kusini mwa Ufaransa kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Maafisa wa serikali wanasema watu 9 kati yao walikuwa wakazi wa mji mmoja. Video zilizopigwa jana zilionyesha mji wa Aubagne ulikuwa umefurika kupita kiasi karibu na mji wa kusini mashariki wa Ribault na kuongezeka kwa wingi na maji hadi mita 3. Daraja ziliporomoka katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo huku mafuriko hayo yakisababisha hasara kubwa na uharibifu wa mali. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika ikiwatangazia kutoka hapa Washington DC. Na magugu maji katika ziwa Victoria kwa miaka mingi yamekuwa kero kubwa kwa wavuvi na hata wakazi wa maeneo yanayopatikana katika ziwa hilo. Hata hivyo, mmea huo ambao ni kero kwa wakazi umeleta ajira kwa Michael Otieno ambaye hukata magugu maji na kutengeneza makaratasi yanayoweza kutumika kwa njia inayofaa. Hubbah Abdi alitembelea karakana yake na kushuhudia jinsi magugu maji yanavyotumika katika kutengeneza makaratasi. Huba.
Ni majira ya asubuhi na wavuvi hawa wameanza shughuli zao za uvuvi katika ziwa Victoria wakiwa na matumaini ya kupata samaki wengi. Licha ya nyavu kulala ziwani usiku kucha, wavuvi hawa wamefanikiwa tu kupata samaki wadogo, na matumaini ya kupata samaki hufifia kila kukicha kutokana na athari ya gugumaji ambayo yameleta hasara kubwa katika ziwa Victoria.
Hii water hyacinth inatusumbua sana. Vile iko namna hii, saa zingine inatuweka tuwezi enda kupata chenye tulikuwa tunafanya.
Fukwe ya ziwa Victoria ilikuwa na shughuli chungu nzima katika miaka ya nyuma. Hata hivyo, idadi ya watalii wanaozuru pia ziwa Victoria hupungua kutokana na gugumaji kuharibu boti na kuchukua muda mrefu kutoka kwenye mazingira hayo iwapo watalii wangependa kuzuru ziwa hilo. Lakini kitu ambacho ni hasara na tabu kwa wavuvi imekuwa hela na baraka kubwa kwa Michael Otieno, kijana mwenye umri wa makamo ambaye hufika katika fukwe ya ziwa Victoria iliyoathirika zaidi na kukata gugumaji ili kutengeneza makaratasi.
Gugumaji ifai kuchukuliwa kama laana kwa sababu ukiangalia kazi nyingi inaweza fanya. Kwa mfano, mi niko na kiwanda ile inatengeneza karatasi kutoka gugumaji, na gugumaji pia inaweza tumiwa kwa kutengeneza viti, vikapu, na pia wanaweza itumia kutengeneza biogas, pia stima na pia organic fertilizer.
Ajira kwa vijana ikionekana kuwa changamoto katika eneo hili, Michael anasema hii ni fursa kwa serikali ya jimbo la Kisumu kutumia gugumaji kama ajira kwa vijana na kama njia ya kujikimu kimaisha na vilevile kuondoa kero hili. Na baada ya Michael kubeba gugumaji kutoka sehemu hii, anawasili katika karakana yake. Kazi rasmi ya kuchemsha gugumaji huanza, kisha kuwekwa katika mashine hii inayosaga na kisha kutolewa. Hatua inayofuata ni kukausha mchanganyiko huu juani kwa takriban saa 7, na baada ya kukauka huchukuliwa na kulainishwa ili kutoa nafasi kwa bidhaa kama hizi kuundwa kupitia karatasi zilizotokana na gugumaji.
Ndio products tunapata kutoka kwa hiyo karatasi ya gugumaji. Kama hii ni bahasha ya A4, na tuko na pia hizi mfuko, hizi bagi. Hizi unaweza tumia kubeba zawadi, na pia tuko na invitation card, tuko na graduation card na ziko very unique. Success cards pia tuko nazo za mtihani, pia hizo ziko unique. Then hizi ni postcards, eh? Sana sana tourist ndio zinunue.
Michael sasa analenga kuimarisha biashara yake licha ya changamoto za ukosefu wa fedha. Anasema hayo hayajamzuia yeye kuendelea na kazi yake na kupanua biashara hii kwa kujinufaisha na vilevile kufaidi jamii kwa kuondolea mmea huu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, jimbo la Kisumu, Kenya.
Waziri wa mambo ya nje wa Palestina Riyad Al-Malik ameelezea taarifa ya waziri mkuu wa Australia kwamba yuko tayari kuitambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Australia kuwa habari za kusikitisha sana. Waziri mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kwamba atautambua mji wa Jerusalem na ikiwezekana hatafungua ubalozi wa Australia mjini humo jinsi alivyofanya rais wa Marekani Donald Trump mwezi Desemba. Akizungumza mjini Jakarta, Al-Malik ameonya kwamba Australia itakuwa inavunja sheria ya kimataifa na kuharibu uhusiano wake na nchi za Kiislamu endapo itafungua ubalozi wake mjini Jerusalem. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kwamba Ufaransa ipo tayari kusaidia katika juhudi za kuharibu silaha za nyuklia za Korea Kaskazini.
Macron amesema hayo katika mkutano na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in katika jumba la kifahari la Elysee. Ufaransa, ambayo ni mwanachama wa kudumu katika Umoja wa Mataifa na yenye silaha za nyuklia, haihusiki moja kwa moja katika mazungumzo ya nyuklia kati ya Korea Kaskazini, Korea Kusini na Marekani, lakini wataalamu wanasema kwamba Ufaransa ina utaalamu wa kutosha katika kuharibu vifaa vya nyuklia. Na kanisa Katoliki mjini Washington limetoa majina ya waliokuwa wachungaji 28 waliotajwa katika kashfa ya kuwanyanyasa kingono watoto tangu mwaka 1948. Dayosisi ya Washington imesema kwamba imeandaa orodha ya majina baada ya amri ya Kardinali Donald Wuerl aliyetangaza wiki jana kwamba anastaafu kufuatia ripoti ya jopo la uchunguzi katika jimbo la Pennsylvania iliyosema kwamba halikubali makuhani walioshutumiwa kwa dhuluma za ngono kanisani kupewa majukumu mengine wakati akiwa askofu wa Pittsburgh.
Naam, na matumizi mabaya madawa ya kutuliza maumivu maarufu kama opioid yamesababisha athari kubwa kwa familia nyingi hapa nchini Marekani. Katika makala yetu ya afya hivi leo tunaangalia watumiaji wa dawa hizi na juhudi zinazofanyika kuwasaidia warejee katika hali ya kawaida. Tunaanzia huko Miami ambako Alison Noland anapatiwa matibabu ya kuondokana na utegemezi wa madawa haya. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Alison alianza kuvuta bangi akiwa na umri wa miaka 18. Alikutana na mumewe John Lowe akiwa na miaka 19. Lowe ni mtu ambaye alimuingiza katika matumizi ya madawa. Mara mbili alipata ajali ya gari na kuandikiwa dawa za kupunguza maumivu. Hapo ndipo alipojikuta akizitumia bila kufuata masharti ya kitabibu. Watu wengi wanatumia heroin kwa sababu ni ya bei rahisi, lakini mtu anapoamua kutumia madawa aghlabu huendelea kuyatumia mpaka apate msaada wa kutibiwa ili aache matumizi. Lakini matumizi yamesababisha kushindwa hata kuimudu ndoa yake na kumlea mtoto wake ipasavyo, na hivyo jukumu la ulezi kupewa mama yake mzazi.
We're involved in family court.
Hivi sasa tuko katika mahakama ya kifamilia. Mtoto wangu wa kike amechukuliwa na mama yangu. Mimi na mume wangu tumeminywa haki ya kumlea. Polepole hivi sasa tunaanza kubadili maisha yetu na hatimaye atakuja kuishi na sisi.
Alison aliona ni heri mtoto wake wa kike aishi na mama yake kwa muda mpaka atakapokuwa katika hali njema na kukubalika kisheria kupewa tena jukumu la ulezi badala ya kumwacha kalelewe na watu wengine. Yeye na mume wake Lowe wanapatiwa matibabu ili kuachana na madawa. Mama yake Alison, Barbara Noland, anasema anafahamu tatizo la matumizi ya madawa halina tofauti na ulevi kwa sababu mume wake alikuwa mlevi kupindukia.
My husband Mike was an alcoholic.
Mume wangu Mike alikuwa mlevi sana. Alifariki kwa ajali ya gari. Alikuwa anaendesha huku amelewa. Wakati huo Alison alikuwa katika shule ya sekondari.
Ulevi wa baba yake Alison haukuwa ni mfano mwema kwa mwanawe, naye ambaye alitumbukia katika matumizi ya madawa. Ni imani yake kwa mtoto wake wa kike Sawyer atapata malezi mema pindi yeye na mume wake watakapomaliza matibabu na kuachana kabisa na matumizi mabaya ya madawa. Barbara anasema anaona fahari kubwa kuwa mwanawe na mkwewe wameweza kuchukua maamuzi mazuri ya kwenda kupata matibabu ili waweze kuchukua jukumu la ulezi ili kumwongoza mtoto wao Sawyer katika njia bora na kumhudumia inavyotakiwa.
This is a very demanding program.
Hii ni programu ambayo ina mahitaji mengi sana na mwathirika anatakiwa afanye mambo mengi katika kipindi kifupi. Si kwa vile mahakama imesema afanye hivyo, lakini kwa sababu sheria ya ulezi na usalama wa familia inawataka wazazi husika waungane na watoto wao ndani ya muda wa mwaka mmoja mpaka miezi 18.
Ni wajibu wa Bibi Sawyer, Barbara, kuifahamisha mahakama maendeleo ambayo yanafanywa na wazazi wake katika matibabu wanayopatiwa ili kuhakikisha kuwa muda utakapofika watakuwa na uwezo wa kukabidhiwa mtoto wao.
Na baada basi ya taarifa hii sasa tusikie zaidi kutoka kwa Hadija Riami akiwa kwenye chumba chetu cha habari. Hadija, tatizo hili la madawa limezungumziwa sana lakini bado liko, hali ikoje?
Hali Mary si nzuri sana kwa sababu shirika la afya duniani lina wasiwasi mkubwa kwamba sasa hivi uzalishaji madawa umeongezeka. Kwa mfano cocaine na afyuni ambayo ni opium imeongezeka kwa asilimia 65.
Ni sawa sawa na uzalishaji wa tani 10,500 kwa mwaka. Na wasiwasi wao mkubwa ni kwamba huko inakozalishwa sio kwamba zinaishia huko huko, lakini mataifa mbalimbali yanaathirika na kutokana na hali hii. Kwa mfano, mataifa ya Afrika na Asia ndio waathirika wakuu. Sasa hivi inaelezewa kwamba hao wamekuwa ndio kituo kikuu cha kupitisha madawa kulevya, lakini licha ya kupitisha hayo madawa pia watumiaji nao wameongezeka, na hao ni kati ya umri wa miaka 15 na 29. Kwa hiyo shirika la afya linasema kuna umuhimu mkubwa wa kujaribu kuangalia nini kinaweza kufanyika kujaribu kunusuru hali hii, sio katika tu kule ambako inatengenezwa, lakini na huku ambako yaliko na ambako kuna watumiaji ambao wengine wana hofu pia ya kupata matibabu, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wanahisi kwamba wanatengwa na jamii, wananyanyapaliwa, wanaogopa pengine labda wakisema watakamatwa. Kwa hiyo wanaona kuna umuhimu wa jamii, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na watu wengine kuweka nguvu zao pamoja katika kusaidia kuondokana na hali hii, kwa sababu utegemezi wa madawa umeathiri kiwango kikubwa cha nguvu kazi.
Yeah. Sawa sawa Hadija. Na lakini ripoti hii inaeleza ni watu wenye umri gani ambao ndio waathirika wakubwa wa madawa.
Watu walioathirika ni miaka 15 mpaka 64, lakini pia wanasema sio kwamba kuathirika tu, ni kwamba hii imefanya nyumba nyingi, familia zimevunjika kabisa. Kwa hiyo shirika la afya linajaribu kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba je, nini kinaweza kufanyika? Je, nini kiwekwe? Program zipi ambazo zinaweza kushughulikiwa kwa haraka zaidi kuwasaidia hawa watu? Hilo ndio tatizo kubwa ambalo limejionyesha sasa hivi.
Lakini katika ripoti hii pia imeeleza kwamba kuna mambo fulani fulani ambao wanafanyiwa, wanaambiwa hawa watu walioathirika wafanye. Je, ni kitu gani hasa kikubwa wanachoambiwa ili waweze kuondokana na madawa haya?
Wanachoambiwa ni kujaribu kueleza, kukubali kwamba wana tatizo na kujaribu kwenda kwenye vituo ambavyo vipo. Kwa mfano, ukiangalia labda Afrika, tukiangalia labda Tanzania, Zanzibar kuna sober houses ambazo zinawasaidia vijana waathirika wa madawa. Lakini pia katika mataifa mengine hivyo hivyo kuna vituo ambavyo vinawasaidia. Kwa hiyo kwanza ni mtu kukubali kwamba ana tatizo. Hiyo ni njia ambayo inahitajika kwanza kabisa kabla ya kwenda sehemu yoyote nyingine. Kwa hiyo ukishajikubali, hapo ndipo matibabu yanapoanza. Lakini kuna wengine wakienda wakikaa kule wanasema baada muda wanaacha.
Shukran. Basi ni kushukuru Hadija. Mtazamaji, unaweza kutembelea mtandao wetu wa www, kule utakutana na mengi zaidi kuhusu habari zetu za Duniani Leo. Mimi hapa studio naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo na kutakia usiku mwema.